Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa sasa hivi yakiendelea kati ya Abigail Chams na Harmonize Konde Boy. Bwana, mambo yanazidi kuwa moto kati yao wawili hawa bwana, wanazidi kuonyesha kwamba wapo katika penzi, wapo katika mahaba, mahaba ndindindi, yani mapenzi mahaba ni garagaze, mahaba ni nyonge. So kitu ambacho tumekinotice bwana ni kwamba Harmonize na Abigail Chams wanazidi kuenjoy maisha yao hususan haya ya kimapenzi, na hii imejidhihirisha mara tu baada ya video fulani hivi vya wakiwa kama wapenzi, wakiwa wanataniana taniana, wanacheza, wanajifunza vitu vipya katika mapenzi yao kusambaa huko mitandaoni. Na kitu ambacho tumekiona leo ni kwamba Abigail Chams bwana alikuwa amempa kama kazi hivi. Kuna majukumu ambayo alikuwa amempa Harmonize, alikuwa anataka yani huyu Abigail alikuwa anataka Harmonize ambebe. Umeona bwana eh? Abigail bwana alikuwa anataka Harmonize ambebe, na ilikuwa ni moment fulani hivi nzuri sana, na watu wengi sana kiukweli wamevutiwa nayo, na imeonyesha jinsi gani ambavyo kila mtu yuko comfortable na mwenzie, jinsi gani ambavyo wanavyopendana, jinsi gani ambavyo kila mtu anaenjoy company ya mwenzie, kwa sababu mkiwa katika relationship bwana, yani mkiwa kwenye mahusiano lazima kila mtu aenjoy company ya mwenzake, na hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia kwa Abigail Chams akiwa yuko na Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kikubwa zaidi ni hii video hapa, nataka nikusikilizishe. Wenyewe walikuwa wanafanya mazoezi kama vile Abigail alikuwa anataka kunyanyuliwa, kubebwa na Harmonize. Umeona bwana eh? Hatujajua sababu ya kufanya hivi ilikuwa ni nini, lakini ni moment tu zile za mtu na mpenzi wake wakiwa wanacheza, na ni video ambayo imeenda viral huko mitandaoni, watu wakiwa wanasema kwamba hawa bwana wameshaanza kufanana, yani Harmonize na Abigail wanaanza kufanana. Wanasemaga kwamba mtu bwana, ukiwa in love unaanza kufanana na mpenzi wako, na hicho ndo kitu ambacho watu wanadai kwamba wameanza kukinotice kwa Harmonize na Abigail. Sikiliza hapa moment ambayo iliyokuwepo, lakini by the way nadhani utakuwa unaelewa kwamba hawa wote wanapenda sana kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo katika hii video walikuwa wakizungumza Kiingereza, so wasikilize, alafu nikusomee baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na tukio hili.
And then you have to lift me up. Okay. And then I really won't be able to do it. Okay, wait.
I did.
Wait, wait. I have to put myself. It's not gonna work.
It is.
It's not gonna
It's working. You're just worried.
Okay.
So no, how it is like this, okay?
Wait, let me touch this so that nothing comes.
So now I know. So start on jumping here.
Okay. So I use this leg.
Yes. No, we use the same.
Okay. So how? I jump here.
Yeah, this way. How do you want to see?
Like this. Just like this.
You want to do the same too?
Yeah.
All right. One, two.
Okay. Oh, we can do it. And then.
Yeah, so hiyo ndo moment ambayo Harmonize alikuwa ameshare na Abigail Chams, na kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo video, kwa sababu hiyo video bwana Harmonize ameiposti katika Insta story yake, kisha akaandika kwamba teamwork makes the dream work. Sorry, hiyo ni by the way actually hii ameposti Abigail bwana, sio Harmonize. Abigail mwenyewe ndo ameposti hiyo katika Insta story yake pale juu. Anasema kwamba teamwork makes the dream work, akiwa anamaanisha kwamba ushirikiano unafanya mfikie malengo, yani kwa Kiswahili chepesi. Lakini Kari akaposti hiyo akasema kwamba Harmonize na Abigail Chams wameanza kufanana sasa. Jamani, ama kweli penzi kikohozi kulificha uliwezi. Harmonize na Abigail Chams wameanza fanana sasa, sio kwa ubahili. Binti amenogewa kweli kweli. Yani kwamba kama watu walikuwa wanadhania masiara masiara, lakini hivi ndivyo watu wanavyo fall in love. Kwa hiyo kama ilikuwa ni masiara, huenda kweli waka fall in love na wakawa katika mahusiano, kwa sababu Abigail umri wake unaruhusu, japokuwa ukimwangalia unaweza ukasema kwamba labda ni binti mdogo. Ya, ni mdogo kwa Harmonize, lakini ni binti ambaye watu wanasema kwamba yuko tayari, au vipi bwana? Lakini pia kwa upande wa Harmonize obviously ameshaweka kila kitu clear kwamba sasa hivi afagilii tena wadada wenye makalio, anaangalia je, hawa anataka mwanamke mwenye akili timamu, smart, mwenye brain, umeelewa? Aha, so hapa kuna peji nyingine hapa wamekuja wameripoti kuhusiana na hiyo video, akaandika kwamba sitovuta tena ne, furaha.
Apendi mioshe. Okay, haya, hiyo ni kitu kingine ambacho Harmonize amekiweka wazi. So kwa kifupi ni kwamba penzi la Abigail na Harmonize linazidi kupamba moto na wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba katika relationships ambazo watu wengi sana wanazifuatilia kwa karibu, basi hii hapa ya Harmonize, almost kila relationship ambayo Harmonize anaamua kuianzisha huaga watu wanakuaga nayo very close, watu wanafuatilia. Kwa hiyo sasa hivi relationship ya Harmonize na Abigail ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wana pay attention kufuatilia nini kinaendelea katika maisha yao, hususan hayo ya kimapenzi ambayo wenyewe wameamua kuyaweka bayana mitandaoni. So wadau wamekuja kuweka comments zao. Miss Reni anasema kwamba Harmonize kwa wasanii wa Bongo hii kawaacha mbali sana, anaongea Kiingereza kitamu sana, sio kama Rayvanny na Diamond, Alikiba ndo ajui kabisa kuongea Kiingereza. Kuna bidada amekuja kucomment hivyo. Cox Dawa yao amesema kwamba kwa Harmonize alishafanana na Kajala, kafanana na Poshi, sasa hivi Abigail au vipi? Hiyo ni sura gani ambayo inafanana na wadada wote hao? Haya bwana, wadau wanakuambia kwamba unasemaje, watu walivyosema kwamba eti Harmonize ameanza kufanana na Abigail sasa hivi, wadau wanaanza kuuliza kwamba huyu huyu Harmonize zamani wakati ana date na Kajala walisema kwamba amefanana na Kajala, then alivyokuwa na date na Poshi akasema kwamba amefanana na Poshi, lakini sasa hivi wanasema tena kwamba amefanana na Abigail. Sasa watu wanasema kwamba hiyo Harmonize, huyu Harmonize ana sura gani ya kufanana na wadada hao wote? Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kama naumia au ni vipi au ni wivu wangu. Kuna bidada hapa anaitwa Jovi Paris amekuja kuandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba Mange Kimambi tunakusubiri michambo kwa Harmonize. Kwa kwamba bwana, si mlisema kwamba ni bikra huyu jamani, sasa lile linanilii analiwezaje? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wamefanana, wamefanana wapi? Kwa mtu kwamba bwana, vina muda basi. Kwa mtu amesema kwamba bwana, mfano gani ambao unazungumzia wewe umeuachi? Okay, haya. Kuna mtu anasema kwamba ngoja aje abiruke atoke hiyo bikra alafu aje atulie. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana hawezi kufanana, mbona imekuwa haraka mno? Kwa mtu kwamba bwana, mbona mnatupanga sana? Sidhani kama hawa kweli wako kwenye mahusiano. So hizo ni comment. Bado kuna baadhi ya watu inaonyesha wazi kabisa kwamba bado hawaja accept au hawajakubali kwamba Harmonize na Abigail wapo katika mahusiano, lakini it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. So at the end of the day, wewe pia ukiwa kama mdau, kwa mujibu wa vitu ambavyo umekuwa ukiviona ukivishuhudia vikiendelea huko mitandaoni, una kipi cha kusema? Hebu weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini, basi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.